Na sasa mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu ambapo Waziri wa Elimu Julius Migos amedokeza kuwa serikali inajizatiti kuhakikisha kuwa mgao wa shule unatolewa kwa wakati ili shughuli za masomo shuleni ziendelee bila matatizo. Waziri huyo amesema kuwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu haina nia ya kupunguza mgao wa ufadhili wa masomo na badala yake inapania kuongeza mgao huo. Mary Kyallo na makala ya Elimu na Undugu.
Wakati ambao kumekuwa na tetesi nyingi haswa kutoka kwa walimu wakuu wa shule kuhusu mgao wa shule kucheleweshwa na hatua hii kufanya miradi ya shule kujikokota. Sasa Waziri wa Elimu Julius Migos ameweka wazi kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu imejitolea kuhakikisha kuwa mgao huu unatolewa kwa wakati kuanzia muhula wa tatu ili kuendeleza shughuli za masomo katika shule mbalimbali nchini.
We are working with the National Treasury to ensure that capitation comes on time. So we are looking forward to ensuring that this coming term, the third term, capitation will come slightly earlier than normal, so because of the challenges that we faced during this second term. So we are doing something about it to ensure that being a third term, we don't have that challenge that we had before, so that students who are going in to do the exams are not disadvantaged in any way.
Akizungumza wakati wa ziara yake kwenye taasisi za elimu eneo la Magarini, kaunti ya Mombasa, Waziri Ogamba amefichua kuwa serikali haijapunguza mgao wa ufadhili wa elimu nchini licha ya tetesi ambazo zimekuwa, akisema kuwa badala ya kupunguzwa, serikali inazidi kuongeza fedha za ufadhili wa elimu nchini.
Capitation pia tunaendelea kupambana na Treasury mpaka tufikishe ile 22,000. So msiwe na wasiwasi mkiona stories zingine kwamba serikali imepunguza, serikali haijapunguza, inaendelea kufanya nini? Kuongeza, kwa sababu ni jukumu yetu katika katiba kwamba watoto wetu wasome. Katiba yetu inasema watoto wetu wasome free education, free and compulsory education.
Kando na hayo, Migos pia alifichua kuwa serikali imetambua mashirika 42 ya serikali yaliyo na mamlaka ya kujitegemea ambayo yanapangiwa kuunganishwa, hatua ambayo alisema inalenga kuboresha ufanisi na kuepusha kurudiarudia kwa majukumu katika sekta ya elimu.
We identified 42 sagas across the nation to merge because of the kind of functions that they were doing. And some of them are being merged, some of them are being moved into the ministries, to their mother ministries. It's a government policy to ensure that we are much more efficient in the way we utilize our resources so that there's no duplication in having units that are probably doing the same thing with various boards, with various management issues, with employees. So this is what is being done just to become more efficient in the way we run government affairs.
Migos pia amesema kuwa serikali imewekeza zaidi katika sekta ya elimu kuhakikisha kuwa kila mtoto anapata elimu ya kutosha, ikiwemo kuwaajiri walimu zaidi wa kutoa elimu ipasayo kwa watoto.
Jua tuli sign agreement na county government, pia wanapeana mabursaries. Ile ilikuwa na shida kidogo, you can get bursaries from there. Tunaendelea kuajiri walimu, we employed 76,000 teachers. Tunaendelea kuemploy another 24,000 teachers by December, na hivyo serikali inaendelea kufanya kazi ili mwananchi asiteseke.
Mary Kyallo, Makala ya Elimu na Undugu.